Tunafanya nini katika hii kazi yetu. Sorry, kuna mwingiliano kidogo umetokea, lakini nafikiri hamna shida. Kwa moja kwa moja tunaenda kufanya mixing. Mixing tunaenda sasa kuchambua vile vipande ili unapoplay wimbo wako uwe unabadilika badilika na kuweza kukupa flavor nzuri ya macho. Hivyo ni vipande vya kwanza ambavyo wakati tunarekodi vinakuwaga haviko vizuri, kwa hiyo tunavitoa kama hivyo. Tunajaribu kuzoom kazi yetu, tuna imagine sasa wakati tunafanya mixing tunataka tuache kipande cha kwanza ambacho tumeshutia kwenye nyumba, tunakitoa, tunatoa tena kipande cha katikati, tunaacha cha chini, inavyokuja tunatoa cha chini, tunakitoa cha juu, tunaacha cha katikati, tunakitoa cha katikati ambacho ndo hicho, tunaacha cha juu ambacho ndo hiki, tunatoa cha chini. Tunakitoa hiki hapa ambacho ni cha juu ambacho tayari kimeshatokea kwa muda huu, tunakitoa tena cha katikati, tunaacha hiki cha chini. Tunakuja tunakitoa cha chini, tunakitoa cha juu, tunaacha cha katikati, tunakitoa tena cha katikati ambacho kimejitokelezea, tunakitoa cha chini, tunakiacha cha katikati. Nimefanya cutting ya klipu tatu, klipu tatu, klipu mbili. Sasa ukiplay, hii ni simple mixing ya kazi yetu ambayo tumeshaifanya. Ni simple mixing ambayo sasa ukiplay unaona namna gani picha inavyobadilika. Tumeshafanya simple mixing, yani maana yake tumeshatoa vile vipande na kuacha video ikiwa na vipande ambavyo vimesalia ambavyo ndio mixing ambavyo vinabadilika badilika. Angalia kwa ufupi. Kwa hiyo hiyo ni simple mixing ambayo hapo tayari nimefanya cutting na kuvichambua vipande sasa ambavyo vinatakiwa vibaki kwa ajili ya kubadilika badilika. Kumbuka unapokuwa unafanya cutting hauzingatii sana swala la kuangalia vipande. Hivyo wakati wa kuja kufanya mixing ndo unaangalia sasa kipande gani kibaki, kipande gani kisibaki. Na katika kufanya uchaguzi huu hakikisha kila kipande kinapokuwa kinabadilika, unahakikisha either unatofautisha vipande kwa location, unatofautisha vipande kwa ajili ya washiriki ambao labda unakuta kwenye kwa tunashoot wazee, wa baba, wa mama. Sasa unahakikisha kama cha kwanza kimeplay wa baba, cha pili kina play wa mama au vijana, cha tatu kinabadilika hivyo kina play labda watu wengine. Location pia ni kitu cha kuzingatia. Hakikisha vipande vyako havifatani kwa location inayofanana. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine pia ya kutofautisha ya kufanya mixing kwa kutumia Sony Vegas Pro. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umeshaelewa kupitia haya maelekezo mafupi. Naomba endelea kutufuatilia kwa masomo mengine ambayo yataendelea kuwepo kupitia channel yetu ya Nice Voice Studio. Tutakuwa tunaweka mfululizo wa vipindi vichache vichache, video fupi fupi ambavyo vitakuwa zinaeleza namna gani ya kutengeneza video ama kuedit video kupitia Sony Vegas.